Kinachoendelea ni uhuni. Unajua iko hivi, mimi ni miongoni mwa watu waliokula hasara siku ya dabi. Kwa sasa ile dabi kuahirishwa kwa kweli imetia hasara, kuna watu wamekufa pale uwanjani, kama ulivyosikia washabiki wa Yanga alipigwa na shoti pale. Hiyo moja, mbili, kuna watu wametoka nchi za nje kuifuata ile dabi. So from nowhere unaweza ukapanga, lazima utoe sababu, na Yanga wanasubiria hiyo sababu warudi kasi.
Karibu sana mwanamichezo, hapa tupo maeneo ya Masaki huku kwa Msuguri Mbezi kwa ajili ya kuifata michezo, na ukipataja huku Mbezi kwa Msuguri basi hutoacha kulitaja jina la Mchome. Mchome Mapovu ni shabiki na mwanachama wa Simba kama sitokosea, lakini niko naye hapa atatuambia ni mwanachama na mshabiki wa Simba. Yeye atatueleza mengi yanaendelea sana huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa bajeti inaposomwa kule bungeni Dodoma, bajeti ya masuala ya michezo. Mengi yanaendelea kuhusiana na ile dabi. Tunaona wabunge wamechachamaa kweli kweli kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye dabi ya tarehe 8 kuota mbawa mpaka hivi sasa, na bodi ya ligi kutangaza mchezo huo utachezwa tarehe 15 Juni, yani mwezi wa 6 ndipo mchezo huo utachezwa. Mambo yamekuwa ni mengi, Young Africans kugomea huo mchezo kwamba hawatashiriki katika mchezo huo, lakini wekundu wa Msimbazi wameposti wenyewe watashiriki katika mchezo huo wa Juni 15. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadis Mandoro. Karibu sana ili tuizungumze michezo. Tuko na Mchome Mapovu. Mchome, mambo vipi?
Bana, mambo shega, mambo shanta, mambo fresh.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, kama unavyoniona niko vizuri, nashukuru.
Wewe ni mojawapo ya wale wanaoposti mchezo wa dabi tarehe 15 Juni.
Hapana, hapana, kwa sababu kinachoendelea ni uhuni. Unajua iko hivi, mimi ni miongoni mwa watu waliokula hasara siku ya dabi. Labda nikukumbushe, siku nayounga hizi dread ilikuwa ni siku ya dabi. Nimetumia kama 450,000. Lengo tu unajua ukionekana kwenye dabi unaonekana dunia nzima. Najua ningeingia uwanjani kamera za Azam lazima zingenionyesha. Sababu si shabiki nguli. Sio, unanielewa? Sasa nimeweka dread 450,000. Bado tiketi. Na mpaka sasa hivi mimi ile kadi ilokatia tiketi yangu ya VVIP ishapotea. Umeelewa vizuri? Yaani sikumbuki ile kadi, ile ni kadi iko wapi? Na ndio sijaelewa mchezo unarudiwa utakuwa bure. Kwa sababu mimi nadhani Watanzania wengi washapoteza kadi zao. Na mimi ni miongoni mwa hao watu waliopoteza. Kwanza nimekula hasara ya kutengeneza dread. Alafu pili nishapoteza kadi. Kwa hiyo mimi siwezi kuunga mkono mchezo urudiwe bila kutolewa ufafanuzi utarudiwa kwa misingi gani?
Na wewe ni misingi ipi unayoitaka wewe?
Mimi kwanza nataka sababu zilizopelekea. Mimi ni wale wale. Mimi sina tofauti na wale. Mtu yoyote mwenye akili kwenye hili ambaye sio mshirikina na mchawi atataka kujua sababu za kuahirishwa dabi ni nini. Ukiangalia leo bungeni, kauli yani wanazunguka wabunge, lakini topic ni mmeahirisha dabi kwa sababu gani? Rushwa katoa nani? Kwa sababu iko hivi, unaposema kuna viashiria vya rushwa ina maana tayari ushaviona, ushajua nani anatoa, sio nani, ushajua nani anapokea. Kwa nini mzunguko unakuwa mrefu? Ushasema kuna uvunjifu wa amani. At the same time wakasema Simba tulienda bila kutoa taarifa. Sawa? Aya, uvunjifu wa amani kama umeenda bila kutoa taarifa, unategemea ulinzi upewe na nani? Kwa hiyo ukifuatilia hii vizuri unaona kwamba aliyevunja amani ni sisi wenyewe Simba. Kwa sababu this time ukifanya maandamano mfano bila kupewa kibali, nani anayevunja amani ya nchi?
Ambaye hajafuata kibali.
Sasa ina maana wewe ulienda bila taarifa, wewe ndio umevunja amani, kwa sababu lolote lingetokea wewe ndio mshtakiwa namba moja. Sasa wewe niambie, tumeenda pale, mimi naamini tulikuwa tuna hata kingola cha askari. Wachezaji wamevamiwa uwanjani, wamepigwa na watu wasiojulikana. Unatoa taarifa gani kwa jamii? Una taarifa? Una nini? Kwa sasa bodi ya ligi walitaka kurecover hili swala. Wakaamini kwamba hili swala litaisha kiurahisi. Lakini lingeisha kiurahisi. Sema kamdomo.
Mdomo wa nani huo Mchome?
Viongozi wa bodi ya ligi wanaongea sana. Yaani baada ya kufanya lile tukio wangenyamaza, wakawa wanafanya ile mawasiliano ya kimya kimya, hawauzi taarifa kwa waandishi wa habari. Unajua kwa nafikia hatua wanatoa taarifa kwa waandishi wa habari. Mfano Kazumari Jemedari huyu, barua za yeye za bodi ya ligi na Yanga anazitoa wapi? Na sio copy, zile ni original. Anazitoa wapi? Kwa ina maana mfumo wa bodi ya ligi umelinki, watu wanadukua taarifa. Ina maana kuna mtu anamtumia posti.
Posti. Haya, barua imetoka kasi. Jemedari kaitwa wapi? Kwa maana kuna watu mule ndani wana linki taarifa, ndio maana Yanga wanasemaje? Hatuna imani na nyie, kuna sababu nyingi kaka.
Kwani kuwa na vyanzo vya ndani ni kosa?
Kaka, bodi ya ligi unakuwa una mwandishi. Unampa taarifa. Ni mwandishi wa bodi ya ligi, hawana mwandishi wa bodi ya ligi.
Yupo.
Si Boimanda yupo pale? Kazi yake ni nini? Sikutoa taarifa ambazo tena wale wanaangalia taarifa ambayo haitoleta taharuki. Sasa wewe from nowhere barua bora hata zingekuwa ni tetesi Yanga ameshinda, Yanga karudishwa, Yanga karudishwa, si ndio? Zingekuwa ni tetesi. Mtu ana original copy kutoka kasi. Afu kilichochanganya siku barua zinatoka ilikuwa Mei Mosi sikukuu. Ina maana zile barua zilikuwa wanazo wanasubiria Yanga achukue ubingwa wazilinki. Ndio maana wanasema sisi hatuna imani. Kwa hiyo Yanga wamekazia hapo. Dabi haichezeki mpaka mtuambie sababu ya kuahirisha mchezo, kwa sababu Yanga kama mnatoa hizo sababu zenu mmeahirisha, basi mturudishie gharama zetu. Tunataka milioni 500.
Lakini CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo amesikika kwenye chombo kimoja cha habari akisema kwamba ule mchezo bado zile taratibu nyingine za kiuchunguzi zinaendelea, lakini wamezipisha mamlaka nyingine, wenyewe bado wanaendelea na soka, soka liendelee. Ndio maana tarehe ya dabi imepangwa, lakini mamlaka nyingine zinafanya uchunguzi wa lile swala
Nisikilize, mechi za kuchezwa hazijaisha. Sio kusema kwamba mechi zimeisha, ligi imesimama inasubiria uchunguzi. Mechi hazijaisha. Yanga wana michezo mitatu, Simba tuna michezo sio mitano, sio sita ile. Bado tuna mechi tunazo kibao mkononi. Kwa hiyo mimi nadhani kipindi hichi mamlaka ilikuwa inafanya uchunguzi, wangeendeleza hii michezo mingine. Ilikuwa inaathiri nini? Si ligi ingeendelea au ligi ingesimama? And then mamlaka ije na majibu ambayo sisi tukikaa chini watu wenye akili tuone kweli hii ni haki. Kwa sababu ile kanuni ya kumzuia mtu asifanye mazoezi haimkatazi aliyeziwiliwa kutokucheza mechi. Na ndio hapo Yanga wanauliza, mmetumia kanuni gani kuahirisha mchezo? Kwa sababu kanuni haitaki hivyo. Hiyo cha kwanza. Cha pili, mwanangu Yanga walikuwa wametupania ile dabi. Na kama unavyojua maandalizi ya dabi, kuna waganga humo ndani, watu wanatega na kutegua mitego, sio unanielewa? Watu wanaandaa maandalizi yao ya timu, wanaandaa. Huwezi jua saa nyingine Yanga walimwandaa hadi mwana psychology.
na rushwa iongezei huwa zipo.
Na huwa hizo kawaida. Kwenye mpira wa kibongo rushwa kawaida. Ingawa mimi sina ushahidi. Sije mkanikaba tupe ushahidi sina.
Alishahusishwa paka beki wa wekundu wa Msimbazi Inonga Baka kuhusu rushwa,
Yaani kaka mimi sakata, unajua rushwa ni swala la siri. Kwa hiyo unaweza kaulizwa Mchome, swala la siri umelitoa wapi, itakosa ushahidi. Hilo la rushwa mwandishi sina ushahidi.
lakini yapo
Nasikia yapo, sina.
ushahidi.
Kwa hiyo lisemwalo lipo. Kwa hiyo sasa Yanga walikuwa washajiandaa na ile game kwamba hawa hapa Musa Pinipini kama la majeraha, Chemaloni Fondo majeraha. Kwa hiyo kocha kashaandaa booster zake pale mbele kwamba huyu mtacheza naye hivi, huyu mtacheza naye hivi, mtafunga dakika hii. Yaani ukashapanga hadi muda wa kufunga. Mwachoshe dakika. Yaani ukashapanga kila kitu. Alafu wewe unakuja una cancel. Yaani Yanga wakashaandaa hadi bango unaambiwa za ndani.
Bango la
Si bango la kwani sisi tukifungwa na Yanga watu weke kwenye mabango.
tano tena
Zaidi wakashaweka bango la 7.
Mchome,
Kaka wewe unaniamini uniamini?
kusikiliza wewe Mchome, ndio maana niko hapa
Unaniamini? Yanga wakashaandaa bango. Warudisheni na gharama zao.
la bango.
La bango. Mambo mengi. Kwa sasa ile dabi kuahirishwa kwa kweli imetia hasara, kuna watu wamekufa pale uwanjani. Kama ulivyosikia washabiki wa Yanga alipigwa na shoti pale. Hiyo moja. Mbili, kuna watu wametoka nchi za nje kuifuata ile dabi. So from nowhere unaweza ukapanga. Lazima utoe sababu. Na Yanga wanasubiria hiyo sababu warudi kasi. Yanga sio wajinga, wanasubiria sababu. Yanga kasi hajashindwa. Sema Yanga hesabu walizopiga wakasema ili swala likipita siku 21 kasi watusikilizi. Kwa bora tuende jarida letu liwe wazi, afu turudi huku atupe hukumu turudi. Kwa Yanga akienda kasi aendi kufungua tena kesi. Wanaenda kuishia, wanaenda kuanzia walipoishia.
Shukrani sana Mchome.
Pamoja sana.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, tulikuwa na Mchome Mapovu, tunapiga naye story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hasa hapa katika ligi yetu ya NBC Premier League. Matukio mengi sana yanaendelea, yeye katupitisha katika matukio yake na dhana gani ama yeye anayachukuliaje matukio hayo kama mwanamichezo. Hayo ndio aliyotuambia. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera ni Medadius Mandoro. Usisahau kusubscribe.